Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Hey. Hey. Watoto wengine wanaendanga huko kwa uwanja kufanya nini? Si wakae tu nyumbani kama mimi. Ndio hiyo, ndio. Hey, hey. Ah, ko. Ingia.
Habari yako?
Nzuri. Wewe ni nani?
Nimekuja kutafuta mzee wa miwani.
Mzee wa miwani?
Yeah.
Na watu wenye wanavaa miwani si ni wengi tu.
Nimekuja kutafuta huyo mmoja.
Mkani huu.
Mzee wa miwani, mama, kwani nitajirudia mara ngapi?
Ah, si wewe ndio unaongea mimi maneno yenye sielewi.
Nimekuambia nimekuja kutafuta mzee wa miwani.
Wa miwani?
Yeah.
Kwani amefanya nini?
Ndio mwenye hii mimba.
Hii, ah. Maneno inajitembezanga yenyewe inakuja. Ati nini?
Ndio mwenye hii mimba.
Wewe unajielewa?
Kabisa.
Na umetoka wapi?
Nimetoka Kakoromone.
Kakoromone?
Eh.
Ndio wapi huko?
Wacha kutaka kujua ni wapi. Niambie tu mzee ako wapi.
Ila mimi nakwambia sasa, kama hutaki shida, jipe shughuli.
Shindi iko wapi?
Jipe shughuli wewe, acha kuniletea.
Siendi mahali popote, mi nakaa hapa. Eh, wani hata venye ni kuzuri.
Oh. Ona huyu. Kwani walikutuma hapa?
Akina nani?
Na mbona unajileta tu alafu na
Mi natafuta mtu mmoja, sitafuti wengi.
Hey, mako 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 mako.
Na Mweti, unajua sitakuita mara nyingine. Mweti. Hiyo pesa. Mweti. Unajua hiyo pesa wewe unacheza cheza hapo, unasikia nataja pesa. Hiyo pesa utarudisha mahali ulitoa ama ikuwe ngumu zaidi. Mweti. Mweti. Endelea hivyo. Endelea tu kujifanya usikii, lakini hiyo pesa utalipa ama hii kazi iishe. Umesikia?
Mundosi, Mundosi.
Hii kazi ukiamua kuenda mara nyingine uende na usirudi. Uende na uende na upite huko nyuma kwa hiyo sengenge uende.
Mundosi, Mundosi, wasa hasira.
Sikia? Hiyo pesa unaona kama na Jos. Nakwambia hiyo pesa ulikuta kwa jacket. Si urudishie tu mimi.
Sasa Mundosi.
Na hiyo pesa ni yangu na unajua huko umeweka pesa kwa jacket.
Sasa Mundosi, kusema ukweli, ukweli kabisa. Sasa hiyo jacket ni ya nani? Tuulizane tu maswali tu vizuri. Jacket ni ya nani?
Najua umeshaniambia jacket ni yako. Si ati sijui hata
Basi, na nikipata pesa ndani ya jacket yangu, makosa iko wapi?
we, jacket unachukua jacket unawachana na pesa ambayo si yako. Hiyo pesa ni mimi nilikuwa nimeweka.
Mimi nitajua nje pesa ilikuwa yako Mundosi. Jacket ilikuwa yangu na jacket iko na pesa. Pesa nikipata pesa ndani ya jacket hiyo inaitwa jackpot. Unaona? Ninakuwa nimepata good luck. Alafu unaniambia ati pesa ilikuwa yako. Mundosi, ningejua nje. Imagine kama wewe sahi, hapa si mbusere ni yako.
Sasa
Mbusere si ni yako. Sasa nyama ikiwa hapa ndani ni ya nani?
Hata nishinda nilikuwa nakula huko, acha nikae vizuri.
Hey, Mako. Sasa atulikuwa nakula wapi shida?
Huko niliachwa na huyo mzee na mimba.
Hey, hata mimi nashangaa maana. Hebu kuja ndani. Ingia. Oh, ni Nyaburi.
Ah, Mama Brown. Uko mzima?
Niko mzima.
Yes. Hata mimi niko sawa. Unapumzika tu hapa.
Napumzika.
Naona leo uko na mgeni.
Amejileta. Anasema atanatafuta mzee wa miwani ndiye alimpatia mimba.
Obe. Yaani Anatafuta mzee wa miwani. Na kweli kamekaa kama mzee mwenyewe kabisa venye anakuanga amekaa chini akiwa amekaa chini. Kanafanana hivi. Uone hata tumiwani hapa juu.
Wewe Nyambuto, achana na hiyo maneno yako. Wachana tu na hiyo maneno yako.
Unajua Mama Brian, wacha nikwambie. Wewe kuna mambo mingi ujuangi inafanyika. Hii kurabaru. Mambo inafanyika huku kwa vikingi ya stima usiku. Ningekuwa nakuambia mimi, nakuambia ile mambo inakuanga imejaa inafanyika.
Na mbona usemangi?
Ningekwambia utafaint. Mambo inafanyika hii hata unafikiri ni kitu hii. Hii ni kitu. Unafikiri ni kitu?
Wacha kunisutua.
Si utastukanga. Utastukanga, hiyo ni moja. Ni vile tu mimi sitakangi mambo mingi. Unajua hata ile kitu ilikuwa inanileta hapa, nilikuwa nakuja kuomba boro ya kuweka supu, niko na wageni. Kukuja anakuja kupata boro.
Sasa Mweti, kama hata ungenisikiliza, hiyo pesa hata haikuwa yangu.
Sikia, sikia sasa, sikia. Ati hiyo pesa haikuwa yako. Sasa unasema ilikuwa yako namna gani? Unaona mdosi unanjiruka wewe mwenyewe.
Sijajiruka.
Si umesema tu sasa pesa haikuwa yako. Mbona unasema sasa unasema pesa ilikuwa yako? Yaani hutaki kuona nikiserekea?
Kama ni yangu tunaweza elewana, uchukue, lakini ilikuwa nimepatiwa ya kusaidia. Nilikuwa nimeeleza mtu mwingine kwamba niko na mradi ya yale children's home ya wale watu wazima ile hajisiwezi akili mental.
Na uliambia nani? Mdosi ngoja.
Tunakumbuka ile mrembo alikuwa amekuja hapa nikapatia nyinyi muoshe gari alafu mkarandaranda nayo.
Mdosi. Mdosi wacha kunisekeza.
Unacheka nini? Sasa unajua niko na stress na wewe usikii.
Ati wewe ukaambia mtu ati uko na syndrome ya watu wenye wako na akili imepungua kidogo.
Wakati nilikuwa namuelezea, unajua nilichanganyikiwa.
Mdosi kumbe hata unagonganga watu.
Lakini alielewa akanipatia 20K. Hata hapana hakuuliza sana lakini nilipatia.
Unagonganga watu mdosi.
Sasa si hata unajua haiko. Ndio nilikuwa nataka tupange shida iko wapi? Anakuja. Na ni Milano. Kama unakumbuka Milano ile si ndio najaribu kueleza ile gari mlichukua kwenda kuosha mkasurura nayo.
Milano hii? Oh.
Hata nikafikiria hata tumewachana naye ile bibi yangu. Sasa anarudi.
Bebe. We, mdosi ngoja.
Sasa umekaa Sasa
Hapo ukisaa tas mbembe. Mbembe.
wachana na bibi.
Mdosi.
Sasa huyo alikuwa amekuja kunisaidia. Sasa anataka kuja leo kuona kunaendeleaje hiyo mradi ya Children's Home.
Ndio kwa maana uko na stress kidogo na bado kidogo kuna kafuraha. Kambembe kanakunja. Na mdosi, yenyewe nikuulize tu kusema ukweli. Vile ulikula kula pesa zake uli. Yes.
Nilikula pesa yake.
Na.
Na akaenda.
Yes. Ai mdosi.
Si nyinyi mlikuja na gari. Badala muoshe gari, mnakuja mahali yeye yuko. Sasa si mliharibu kila kitu. Na hapo ndio nilikuwa nimepata nini?
Lakini siko na namba yake.
Upenyo. Ngoja kwanza. Namba yake saa hii inaongea mambo ya inaweza ongea polisi leo. Na hiyo akikuja hapa, aulize pesa iko wapi?
Keke.
Mimi naonyesha ni wewe. Sasa kuanzia sasa mimi nikiwekwa ndani wewe unanyongwa.
Mdosi hapana.
Wewe ndio uko na hiyo stolen property.
Sasa mdosi sasa nikwambie.
Fanya hivi, wekelea pesa hapa. Tutaongea tukimalizana na yeye.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.
Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#.
Wewe una hakika unatafuta nani? Mzee wa?
Wa miwani.
Oh, Brian.
Hakukwambia jina?
Wewe nimekuambia nakuja kutafuta mzee wa miwani. Hizo zingine nitajua baadaye. Mama unateta nini unakalia kiti nono kuliko kitanda yenye nalalia?
Sasa kwa hivyo mzee akuchange huko.
Hey, huku sitoki.
Mzee akuji huko.
Sitoki.
Ama tufanye hivi, Mama Brian, sisi kama wamama. Sisi kama wamama tuone vile tunaweza kumaliza hii maneno, tuongee hii maneno kama wamama.
Tumalize nini?
Si mtoto azaliwe sasa na amezaa wekwa si azaliwe.
Eh.
Nyinyi mnataka 2001 irudie hapa.
Na akae.
Eh?
2001.
Lakini kama ni maneno ya 2001 wewe hujui ni nini utaona wewe.
Eh?
Ngoja mimi nipite.
Ai, hakuna kitu naogopa mama.
Ngoja nipite niende zangu.
Pesa kusema ukweli si nilipata.
Lete tu tumalize hiyo kazi alafu nitakugawia ile nitaona ni sawa.
Nilikula kula lakini nimebakisha kama 15 hivi.
Ulikula 5K.
Na niko na kama 15.
Kama ulikula 5K basi, lakini ujue umekosea mimi sana. Leta hiyo 15K imebaki nijue vile nitafanga. Hata tafadhali niongeze ya kazi. Lete tafadhali.
Sasa nikupatie
Lete nijue vile nitafanya kwa sababu sasa akikuja nimeeleza shida itakuwa sisi yote hapa. Na hii business inaweza fungwa, wewe kwanza nimekueleza hata utakuwa hapa.
Ndio hiyo 1.5.
Mweti nataka pesa.
Hii ndio imebaki. Nimebakisha shilingi 15. Si unajua mimi naye pesa ikikuja na tiririka hivi na mambeste hivi, sherehe.
Hii ndio 15.
Rege hivi, miraa. Ai, mimi nakwambia pesa nimeikula, nimeiponda.
Mweti unaongea nini? Mweti shilingi 20,000 unaniletea na
Si unajua mdosi mimi naye pesa nikipata inateremuka hivi sini sini miraa mambeste rege nilikuwa nayo
Mweti. Haki nasikia kuua wewe haki.
Hapana mdosi.
Sasa pesa nitatoa wapi? Huyu akikuja mimi nasema ushikwe saa hii. Wewe ndio utashika.
Hapana mdosi.
Haki Mweti mimi nasikia.
Mdosi. Wasa. Enyewe wasa nikwambie, wasa mdosi.
Mweti haki.
Au usinigonge mdosi, niko na kaindia tunaweza saidiana. Kuna kitu naweza fikiria. Mdosi imagine.
Yula ajo kaidim nanu aishaki eleringa elukunya.
Mdosi, please, please.
Itoning'o? Umesikia ama usikii?
Nitolee tu rungu yako. Nitolee tu rungu yako haki.
Nikutolee nikuwekelee kwa kichwa.
Iweke tu kwa meza. Iwekele tu kwa meza.
15 bob.
Mdosi.
20K na 15 bob.
Mdosi, si umesema unataka watu wale kuna mental challenge? Eh? Makoa, si unajua makoa? Makoa.
Makwa ana pesa.
Hapana. Makoa tunaweza mlipa hii. Eh? Anjifanye mwenda wa simu. Makoa mwenda wa simu anaweza njiachilia haraka haraka. Anjifanye akili zimepotea zimetupa mbao. Huyo Milano hii akikunja anaona enyewe tunasaidia watu kama hawa.
Alafu
Unajua Makoa ni kama mwenda wa simu watatu.
naona uko na akili.
Makoa
Makwa anakuanga na metal case.
kwanza yeye ni expert, yani ako 100% mental case.
Makwa. Na sasa Mweti naona mahali tunaelekea ni mzuri. Na hiyo 20K tufanye aje?
Sasa si utamwambia ulianza uliekelea kwa project.
Alafu sasa hiyo labda anaweza ongeza.
Hiyo nyumba ya Makoa tutamdanganya ndio huko. Mpigie, piga Makoa simu uone ataingia box.
Au tunaanza na Makwa. Na hii Milano
Milano ya kikunja atapata action.
tumeshaweka mipango ya.
Na hii mimba ni ya lini?
Ni ya mwezi wa 6.
Aha. Imepakisha.
Miezi 3 tu. Tulete mtoto kwa nyumba.
Wa? Mimi sina ubaya na wewe. Wacha tungoje akuje. Halo? Uko wapi? Oh. Hey. Mimi niko hapa na surprise.
Mambo.
Sasa mambo salama sana. Ai, nimemiss wewe.
Mm.
Kwani wewe na wewe unaenda? Kwani simu yako unawekangi network? Pande hii, wachana naye. Mila sasa.
Niko poa. Naona bado tuko na ule mjamaa wako.
Huyu hatuachanangi kwa sababu
Eh.
Yeah.
najua ndiye ananishikianga Abushiri.
Eh, oh.
Ya kapo.
Eh, ndio kufika.
Of guys.
Guys.
Na wapi kwani unakuja na viatu miguu?
Eh, leo nimeamua kutembea, gari nimeacha huko car wash huko main road.
Kwa nini?
Sijui ile maneno ya last time isijirudie.
Na unaona sasa.
Nikasema wacha nitembee. Eh.
Pole pole kwa hiyo maneno.
Unaona vile mlifanya mkiwa na Nyabuto.
Ah, haina shida, hiyo iliisha.
Lakini ulisahau hiyo maneno na ulienda vizuri eh?
Mm, kabisa. Eh, na hiyo center nimekuja kuona iko wapi?
Hii center in fact hata sasa wanatumia generator
Eh. Eh.
Hakuna stima huku?
Blackout iko shida wana iko kikingi ilianguka ya stima kwa pande hii.
Ehe.
Sasa hata ndio anajaribu generator kama inafanya kazi. Nikaona wacha tutembee tembee, hata ukikuja tungojee. Nafikiri iko na shida ya nini? Ya useme.
Lakini ile 20,000 niliwapea iliwasaidia.
Sana.
Kabisa.
Ile 20K.
Kabisa, tuli investment
Na si twendeni basi.
Tuliweka mpaka ikabaki 1.5.
Saa hii kuenda huko pia ni kidogo, itakuwa very tricky. Unajua saa hii ndio masaa ya kuchange diapers.
Lakini hao watu si mmeshawapea dawa.
Sasa sisi unajua iko watu tuliwapatia kazi ya kushughulika huko. Alafu tuliona iko wengine, iko mmoja anauma watu.
Haina shida.
Mwingine kwanza mweusi mkubwa hivi.
Anauma watu.
Lakini nyinyi Mungu awabariki. Mko na roho ya watu.
Amen.
Asante, asante.
Lakini twendeni basi.
Sahi?
Twendeni sahi.
Sahi kweli.
Na gari yako si wapige ule.
Tutembee tu.
Tungeenda kawo tusukue gari yako tuende in style.
Hapana, hapana, hapana. Tutembeeni tu. Aki nataka kuwaona.
Kama labda hata yule anafungua.
Tumefungua
ama kesho uko wapi?
Hapana, hakuna kesho. Leo lazima niwaone.
Unajua jana walikuwa wanaona mbole, sijui kama saa hii wataweza kukumbuka.
Twende tu, haina shida.
Twende tuangalie hata kama hawafungui mlango tuangalie hata kesho.
Sawa.
Sawa, twendeni.
Umeamua twende leo?
Mundosi. Twende Mundosi.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Baby, I'm home. Unajua uliponipigia ukaniambia iko surprise. Nikajua leo ni leo. Yes, sweetheart. I'm home at last. Eh, sweetheart. Home is best, east or west. Kwani hujafurahi? Si umeniambia iko surprise.
Niko na surprise hapa.
Eh, na mbona kwani unaenda kulima?
Si msichana wako ako hapa.
Oh, my daughter amekuja, kwani kumeenda nini? Ah, kuna shida? Eh, na hajanipigia hata yeye mwenyewe akanipigia simu.
Msichana wako ako hapa.
What happened?
Ameleta mimba.
Kutoka kwa boyfriend.
Mimi sijui.
So mwito ungefaa umuulize. Sasa anaweza sasa na ako college, what is going on?
Msichana kani?
My daughter, I'm talking about my daughter.
Hapana, rafiki yako.
My own Pamela, my daughter.
No.
Pamela Ondiek, that is the one I'm talking about.
Si Pamela Ondiek. Wewe una marafiki wangapi?
Rafiki ya gani tena?
Wenye umepatia mimba.
Nani? Hey, sasa unasema iko ako hapa?
Eh.
Alice. Huda. Jedida. Na Magi. Eh? Rose. Eh? Kanini? Flora.
Msichana.
Maimuna. Rukia.
Wacha akuje umuone.
Kocho, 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 taba, taba.
Wewe, nyamaza, nyamazeni.
Yeah.
Unajua wanakuanga na mdomo. Wewe nyamaza.
Madam.
Ama unagonga kidogo na.
Madam, sasa hapa ndio center. Hapa ndio ile pesa huyu msee ulimpatia, tuliweza kunja hapa. Kama ule madam pale alikuanga gold digger.
Sasa ndio unaona anasimba simba akijipaka paka mafitu.
Oh, ni kweli.
Huyu mama na yeye hapa alikuwa kwa accident. Sasa ile kustuka akatupa signal. Na huyu sasa na yeye alishinda betting. Akakula pesa yote Dubai wapi? Sasa ndio ako hapa. Tunangojea wengine, wengi watakunja.
Kwa hivyo ni hawa tu mmepata saa hii.
For now ni hawa watatu. Lakini tunaomba tu mambo itaendelea kufunguka. Na ya.
Na ndio tuongeze manyumba. Lakini leo wameletwa wote jua.
Kwa hivyo ni hizi tu manyumba zimeweza
Iko hata hapo mwisho wanajenga ingine. Lakini hao wanafikiri wale wanatakanga kuota jua wanaletwa nje.
Na wafanyikazi.
Wako sasa wanaosha manguo ya hawa.
Exactly. Kabisa.
Na wanaendelea aje?
Wasunga wanaweza kugonga. Saa hii ni vile wako wamerelax kidogo. Umekuja masaa mzuri.
Sasa tukiongezea sisi pesa nyingine tu kidogo
tunaweza hiyo ndio our plan. Manda kama hawa. Kama hawa.
Kwa hivyo
Kama hawa.
Na ujue unaniongeza kitu. Kama sio hivyo nitarudi nomo. Nitarudi nomo. Sikutanganyi.
Character, ingia character.
Ningie character.
Madam, unaona?
Ametulia.
Niko na experience ya kundili na hao mental challenge. Ni kitu nimesomea psychology sana. Yeah.
Ndio.
Awiti.
Ndio huyu.
Hata si huyu hata simujui. I don't even know this lady. Wewe unanijua?
Hapana.
Na si ulisema ni wa miwani?
Si mwenye anavaa miwani mama.
Kwani?
Ametoka miwani. Mahali panaitwa miwani ukielekea Kakamega huko.
Na ulikuja nini hapa?
Ama mwenye mimba ni nani?
Ni Oparanya Joel.
Stupid. Mjinga hii. Pumbavu.
Sasa unakana mimba?
Janani. Pelekea Oparanya. Get out. Toka, toka nje. Toka nje.
This world will never end wonders.
Look at her. Look at her. Peleka huko kwa Oparanya. Ni mtu akuchezea unashinda hapo na ni Oparanya, Oparanya. Mimi ni Oparanya. Do I look like Oparanya?
Haya, na wenye umetaja?
Gani?
Umetaja kina Pamela, kina Rose, kina Hudi, kina nani, kina nani?
No. Unajua?
Eh? Majina yani unaanza na E, unamaliza na Z.
Sikuwa na ubaya yani.
Sipora, Alice mpaka kwa Sipora.
Sikuwa.
So madam, hii ndio facility
Na kuongezewa.
Tunahitaji tuongezee pesa ndio tuweze kuleta wengi.
Karambamba. Mugwiti. Ni nini leo mnachifanya majisi hapa? Mnachifanya watu wako na uwasimu.
Masisi wapi sisi?
Wacha ujinga.
Huyu pia alikuwa one of the members, lakini kama amerudi vizuri kidogo.
Oh, mkamwachilia aende.
Anakuanga on and off.
Unajua? Wanakuambia nini hao?
Sana huyu ni
So hii ni center.
Center
ya watu mental.
Hata yeye ni member lakini
yeye ndio end boy, yeye ndio end boy wao sasa.
Wacha nikuambie ukweli. Hapa hakuna mtu ambaye ati ako na mental challenge. Huyu anaitwa Huyu anaitwa Pepi.
fanya hivi
Na anajifanya ananyonyesha kiatu, sijui amepewa ngapi.
Nyabuto,
Huyu na nyamaza mbombavu.
Unaitwa huko.
Huyu naye anaitwa Nanjara na ni pipi ya huyu. Huyu hata ako sawa. Ukitaka kujua si mgonjwa weka kofi.
Wacha ujinga wewe.
Mbona ameongea vizuri? Kwani nini inaendelea hapa?
Unajua mtu akigongo wenyewe
Huyu
wacha.
Hapana.
Mgonjwa huyu. Ni kujifanya umegongwa. Mugwiti.
Alexander, kwani mlikuwa mnanichezea tu hapa?
Mnachezea mtu.
Nyabuto.
Ni marafiki zako ulileta hapa?
Nyabuto nini? Nyabu
Vile iko.
Eh?
Sasa unajua
Mwiti. Hii ni kazi gani mnafanya hapa?
Ni vile tu ni unajua usisikize.
Hapana, wapi
Kona sinda.
Enda ukunywe dawa wewe, enda ukunywe Enda ukunywe dawa.
Dawa gani? Mimi wacha nikuambia, ukitaka kujua hawa watu si ati wako na sita, ngoja tupige simu utasikia ikilia kwa huyu.
Nyabuto sasa ni nini?
Sasa Nyabuto ni nini sasa?
Si analia, toa simu. Toa simu. Kuna mtu wa
Alexander, yani mlikuwa tu mnanichezea hapa. Nikatoa pesa yangu bure.
Kwa nini unajifanya mgonjwa?
Na nilikutrust na pesa zangu.
Ni wagonjwa, ni wagonjwa.
Ni wagonjwa hao.
Ni wagonjwa.
Hakuna mtu mgonjwa hapa hata moja, hata hivi. Hawa umechezwa.
Kwa hivyo unawajua?
Hawa. We,
Manda wasa kusikiza watu.
Ujue hawa watu si nini? Ni watu wanajifanya hapa.
People hapa. Tu si ndio tuko na somber mind. Wasana nao. Wasana nao.
Unaona wako sawa? Hakuna mtu mgonjwa hapa. Hakuna.
Na ni nini basi?
Hata huyu.
Wacha ujinga pana.
Nini pia Alexander?
Hapana, vile iko. Wacha nikuende. Mweti.
Wacheni kujifanya.
Sasa Manda miko hivi eh. Sasa unaona vile wanafanya, hii ni tabia moja wanakuanga nayo all the time.
Hakuna.
Alexander. Ameenda wapi huyo?
Hawa watu wamekucheza. Wamekucheza, ni wakora.
Hebu pigia huyo Alexander simu.
Alexander. Unafikiri hata
sasa huyu mtu anajifanya namna gani?
Simuendelee kuwa wazimu.
Wacha kunikonga konga wewe, wacha kunikonga wewe. Nasikia?
Amesema
sinikonge tena.
Mteja. Wacha nipigie polisi. Hii ni tabia mbaya.
Chukueni maviatu muende. Tu hata mlikuwa myuko wagonjwa. Toka hapa.
Kwenda huko.
Kwenda kabisa.
Kwenda huko Nyabuto wewe. Kwenda.
Halo afande.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.